Ipo hiyo haki, haiondoki. Asema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa dalalatu wa ahluha fi nnari, na upotevu na watu wake ni motoni. Sawa. Waqala Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu, na asema na amesema Imamu Ahmad ibn Hanbali Allah amrehemu, fi kitabihi Usulu Sunna, ndani ya kitabu chake kinachoitwa Usulu Sunna, anasema Imamu rahimahullah, usulu sunnati indana atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na kile ambacho walichokuwa nacho masahaba wa mtume wa Allah. Hiyo ndio usulu sunna. Usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, atamassuku ni kushikamana bima kana alaihi ashabu rasulillah, wote kushikamana nacho kile ambacho juu yake walikuwepo masahaba wa mtume wa Allah. Kama kuna jambo walikuwa nalo, basi tushikamane nalo jambo hilo. Kama njia kwa ujumla walikuwa nayo, basi tushikamane na njia hiyo. Hiyo ndiyo sunna. Imamu Ahmad rahimahullah anafafanua na anafundisha kwamba hii ndiyo misingi ya sunna kwetu sisi. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wale maimamu wanne waliokuwa mashuhuri, walio na wafuasi wengi wa madhhabu ya kifiqhi. Maimamu wako wengi, lakini hawa wanne wao wana wafuasi wengi, ndio imekuwa kama wanakaririka hawa tu na wanatajwa hawa tu katika vinywa. Mtu akizunguka Imam Maliki, akizunguka Imam Shafi, akizunguka Imam Ahmad, akizunguka Imam Abu Hanifa. Lakini maimamu wako wengi, maimamu wa Uislamu wako wengi, lakini hawa wanne Allah amejalia kupata wafuasi wengi katika madhehebu zao za kifikihi. Kwa hiyo imamu huyu rahimahullah yeye asema kwamba sunna ina misingi na misingi yake kwetu ni kushikamana na yale ya masahaba, ndiyo sunna. Sasa kwa hiyo sunni, mfuata sunna, mtu wa sunna anatakiwa ashikamane na yale waliokuwa nayo masahaba, ndio mtu wa sunna huyo. Anazungumza imamu. Kwa hiyo akitokea mtu sasa yeye akisema hapana, mimi nafuata sunna lakini kwa vile ninavyoona mimi, ameenda kinyume na kauli za maimamu au kauli ya imamu. Tubaki na huyu kwanza tunayemsoma hapa, tuachane na wengine, tubaki na huyu. Amekwenda kinyume na kauli ya nani? Ya imamu ambaye yeye anafahamu sunna, bali ameitwa imamu ahli sunna fi asrihi, kwenye zama zake huyu ni imamu wa ahli sunna, imamu wa watu wa sunna. Anasema wal-iqtida'u bihim wa tarku al-bid'i. Imamu Hanbali rahimahullah anasema kushikamana nayo yale ya masahaba na kufanya nini? Kuwaiga wao, kuwageza. Wal-iqtida'u bihim, na kuiga kwa wao au kuwafuata wao.
Lugha nyingine, eh? Lazima tuwe nyuma ya masahaba, tunawageza, tunawafuata, ndiyo sunna hiyo. Huu ni msingi anautaja Imamu Ahmad rahimahullah, ni msingi huu katika misingi ya sunna. Lazima uwe nyuma ya masahaba, unafuata kwao. Wamekanyaga mguu, unasubiri atoe ule mguu, ananyanyua, unakanyaga wewe. Anakanyaga mguu wa pili, ananyanyua, unakanyaga wewe, unafuata kwa wao, unapita kwenye chochoro zao, unapita kwenye mabonde yao. Akina nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini hiyo? Ni sunna hiyo. Kwetu sisi sunna ni hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi sunna sio kule wewe kuchukua kitabu cha Qur'ani, kuchukua hadithi ukasoma afu ukasema mimi nafuata sunna. Wakati huo masahaba sasa wapita kwingine na wewe wapita kwingine, hiyo haitakuwa nini? Haitakuwa sunna, kwa sababu umeacha misingi ya sunna. Tunamuelewa Imamu? Asema watarkul bid'i, na kuacha kuzua, kuacha bid'a. Watarkul bid'i, na kuacha bid'a. Kwa haiwezekani kwa wewe wasema wafuata sunna alafu auachi bid'a. Ukiwa wewe unafuata sunna unatakiwa uache bid'a. Maneno ya nani? Ya Imamu rahimahullah. Mtu mmoja hawezi kuwa yeye ni mtu wa sunna na yeye ni mtu wa bid'a. Ukiwa mtu wa sunna unatakiwa uache bid'a. Hizi bid'a zinatakiwa ziachwe na zipo, ndio maana Imamu anasema ziachwe, zipo sawasawa. We mwenyewe ndio mzushi wa zua au yupo aliyezua, we waendeleza, we wafuata. Yote mawili haifai. Sawasawa uzue mwenyewe au azue mwingine, wewe wafuata kile alichokizua. Vyote vinatakiwa kuacha. Tuache bid'a, tuache kuzua, ili tuwe ahlu sunna. Tunaelewa vizuri? Wa kullu bid'atin fahiya dalala, anasema na kila uzushi basi nini? Ni upotevu wa uzushi. Hakuna uzushi ambao ni kheri, uzushi wote ni upotevu. Tumeelewana hapa? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a.